Mtandao wa kijamii wa Twitter ambao hutumiwa na vikosi vya ulinzi nchini KDF umefanyiwa udukuzi na wahalifu wasiojulikana. Wahalifu hao wa mtandao ndio sasa wanatumia mtandao huo pamoja na ule wa msemaji wa KDF Meja Emmanuel Chirchir kuandika ujumbe kadhaa za kushtumu jeshi pamoja na matusi. Mojawapo ya ujumbe hizo zinasema kuna umaskini sana barani Afrika, pesa zinaharibiwa kwa kununua bunduki. Wahalifu hao wa mtandao wametuma jumbe hizo usiku wa kuamkia leo na pia leo asubuhi. Meja Chirchir hata hivyo anatoa wito kwa wananchi kupuuza jumbe hizo za matusi zilizowekwa katika mtandao wao, huku akiongeza kwamba wanafanya juhudi kurekebisha hali hiyo. Wahalifu hao wa mtandao pia waliingia katika mtandao wa Wizara ya Mazingira, na ikizingatiwa wanajeshi wa Kenya wako nchini Somalia. Na kwingineko, wakulima kutoka kaunti ya Garissa wana wasiwasi baada ya sehemu ya mto Tana kuanza kukauka. Wakulima hao wanasema kuwa wanategemea mto huo kwa maji na wanataka serikali ya kaunti kuingilia kati na kushughulikia tatizo hilo kwa haraka. Mwanachama wa kamati ya utendaji ya kilimo, samaki na umwagiliaji Bi Hubi Alhaji alisema kuwa bajeti ya milioni 410 zilizotengwa kwa ajili ya kushirikishwa ilikuwa haitoshi. Hubi vilevile alisema kuwa wana mpango wa miaka 10 ambayo inahusisha kuchimba visima kusaidia wakulima katika kanda hilo.
The short-term measures are immediately actually to see how we can extend the pipes of the already these people have engines, they have pipings, how we can extend to those pipes to follow the river.
Hassan Farah, Citizen Nipashe.